Mtazamaji, Tume ya Haki za Kiutawala maarufu kama Ombudsman imeelezea wasiwasi mkubwa kutokana na kuongezeka kwa stakabadhi ambazo hazijachukuliwa katika vituo vya huduma na afisi za usajili mkoani Nyeri. Na kufikia mwezi Aprili mwaka huu, jumla ya vitambulisho 25,000 havikuwa vimechukuliwa katika eneo la Mlima Kenya, huku 6,000 kati ya hivyo vikiwa ni vya maombi ya mara ya kwanza. Akizungumza mjini Nyeri wakati wa warsha ya siku moja ya uhamasishaji kuhusu majukumu ya tume hiyo, mwenyekiti wa tume hiyo Charles Dulo alisema kuwa tume hiyo itashirikiana na idara ya usajili wa kitaifa pamoja na maafisa wa utawala wa serikali ya kitaifa ili kuharakisha usambazaji wa nyaraka hizo kwa wamiliki halali.
We follow the service charter, which they say it is 3 weeks. We have noticed there are few delays here and there, mostly to do with a system downtown. We are going to address that with the Registrar of Births as well as NTSA. We also noticed there's a lot of driver's licenses which are lying uncollected. And when we ask, we are told that the system is down, and without the system verification, they are not able to get that.
Nyeri County will continue being on the forefront of addressing the complaints of our people. We have redress mechanisms. We are able to engage. That is the most important thing.